Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha an-nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alayhim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Ndio hiyo aya ngapi sasa?
71.
Ha?
71.
Haya basi tuanze ya 71 hatujasoma. Naam,
71.
leo tunaanza 71. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allaha wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullahu inna Allaha 'azizun hakim. Wa'ada Allahu al-mu'minina wal-mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati 'adn wa ridwanun min Allahi akbar wallahu dhalika huwa al-fawzul 'azim. Kuanzia aya 67 mpaka ya 70 tulisoma sifa ya jamii ya Waislamu ambao sio wazuri, imani yao kwenye dini haiko sawa, na kwa maana hiyo maovu kwao huwa yanazidi, mema yanapotea, na hali za maisha zinakuwa na gepu baina ya wenye nacho na wasiokuwa nacho. Hii ya 70 na 71 inazungumza kinyume na hizo za 67 mpaka 70. 71 na 72 ni dhidi ya hizo aya 67 mpaka 70. Walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, na waumini wanaume na waumini wanawake, ba'dhuhum awliya'u ba'd, baadhi yao ni mawali wa wengine. Na auliya tunaitafsiri kwa Kiswahili vipenzi. Watu wa siku hizi wana lugha nyingi, husema washabiki, chawa na nini. Hawa waumini wanaume na wanawake wanaitwa auliya. Neno auliya kwenye wanafiki halikuwekwa kwa sababu halifanani. Waumini wana mwongozo na maisha yao wanaishi kwa kufuata huo mwongozo, na mwongozo wa waumini unatoka kwa Allah. Kwa hiyo waumini wanaitwa auliyaullah, na maadamu wana huu mwongozo, na mwongozo sio wao na mwenyewe wao, kike kiume, hawako huru kujiamulia wanavyotaka wenyewe, wanaishi kwa kutekeleza walivyoamrishwa na kwa kudhibiti walichoambiwa wakataze, wadhibiti. Sasa wala alwala ni mapenzi ya mumin kwa Mola wake yanayoambatana na taa. Anakuwa ni muumini alafu mtiifu kwa kufuata huo utaratibu, ndio akaitwa waliullah, na wakiwa wengi wanaitwa auliyaullah. Na Allah kawaita ba'dhum awliyau ba'dhin kwa sababu wote kuna mfumo wanaofuata, utaratibu wanaoenda nao.
Sio wao na hawana haki ya kuurekebisha. Waumini wanakuwa hivi. Panapokosa wala, ndo yanatokea yale yaliyozungumzwa kwenye aya zilizopita, yaamuruna bilmunkari, yale maovu ndo wanaamrishana wanafiki. Wayanhauna anil maarufi, yale mema wao ndo wanayadhibiti, hawayataki. Lakini waumini hawako hivyo, wanajua hili jambo tumeamrishwa, tukiliwacha itakuwa ni tatizo. Wanaamrishana kutekeleza kile walichoamrishwa, na wanafahamu hili jambo ni tatizo, ni kosa, tumekatazwa, hatuwezi kuliruhusu litendeke, wanalidhibiti waumini. Walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd. Tafsiri ni kwamba na waumini wanaume na waumini wanawake, baadhi yao ni mawali wa wengine, wanasapotiana, wanahimizana, wanahamasishana kufuata ule utaratibu waliopangiwa. Hum ikhwatun fi dini, hawa waumini wanaume na wanawake ni ndugu katika dini. Ukhuwatu fi dini aqwa min ukhuwati nasabi, undugu ndani ya dini una nguvu zaidi mbele ya Allah kuliko undugu wa nasabu. Kwa hiyo waumini wanaume na waumini wanawake, hum ikhwatun fi dini, hawa ni ndugu kwenye imani yao ya dini. Yatanasawna wa yataadaduna, wananasihiana na wanasapotiana, wanapeana nguvu. Jamani, hili jambo tumeamrishwa, lisipotekelezwa maafa kwetu. Wanahimizana kulitekeleza waliloamrishwa. Na hili jingine ni kosa, ni tatizo, tutapata shida tukiliruhusu. Kwa hiyo wanalidhibiti lile waliloambiwa walidhibiti, hili ni kosa. Wanasaidiana katika kutekeleza yale walioamrishwa. Kama wameamrishwa wanatekeleza, na kama wamekatazwa pia wanatekeleza agizo la kudhibiti kilichokatazwa. Sasa sifa ya jamii ya watu waumini, yaamuruna bilmaruf, mahala popote walipo waumini huwa wanaamrishana yale mema, na maarufu ni yale aliyoamrisha Allah, kaahidi thawabu kwa wenye kuyafanya na atawaingiza peponi kwa hayo. Hayo ni maarufu. Wayanhauna anil munkar, na wanakatazana maovu. Munkarati ni mambo ambayo dini imeyakataza. Allah kaahidi dhambi kwa wenye kuyafanya na atawaadhibu. Kwa hiyo munkar ni jambo lisilotakiwa, na wao wanakatazana kwa sababu halitakiwi. Na ni nani asiyetaka? Mola wao mlezi hataki. Kwa hiyo wao wanahakikisha lile ambalo halitakiwi hapa halitendeki. Hawa ndo waumini. Na kama kuna lililoamrishwa, wanasema jamani, hili tumewajibishiwa, ni kosa tukilidharau. Wanahimizana lifanyike. Yaamuruna bilmarufi wa yanhauna anil munkari, jamii ya watu waumini wanaishi hivyo. Yaamuruna nnasa bikulli khairin wa jamilin yarda Allah, mahala walipo waumini, wanachokifanya waumini, yaamuruna nnasa, huwa wanawaamrisha watu, bimaana wanaamrishana wenyewe kwa wenyewe, bikulli khairin wa jamilin, kila jambo jema na zuri wanahamasishana hili tulitende, na wakilitenda wanaabudu, wanatafuta radhi ya Mola wao, wanakuwa ni watu wema. Yaamuruna nnasa bikulli khairin wa jamilin yarda Allah, wanaamrisha watu kila jambo la kheri na zuri ambalo Allah analiridhia.
Hawa ndo waumini. Ukiona hapafanyiki hivyo, hawa watu sio waumini. Wayanhaunahum, na waumini huwa wanawakataza watu, yani wanakatazana wenyewe kwa wenyewe, maana wote ndo watu, wanakatazana an kulli qabihi, kila jambo ovu, yaskhatullah, jambo ambalo Allah analichukia, au yuskitullah, wanakwenda kuamrishana yale ambayo Allah anaridhika nayo na wanakatazana yale ambayo yanamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unajua Allah akikereka atatufanyia nini? Kwa hiyo waumini wanaogopa hili jambo halitakiwi, hatuwezi kuliruhusu hapa lifanyike, wanalidhibiti na Allah anaridhika. Na hili jambo jema tumeamrishwa, hatuwezi kuruhusu likazembewa lisifanywe, wanahamasishana lifanywe, Allah anaridhika. Fahum ala aksi almunafiqin, mahala panapo waumini wa kweli tabia zao ni kinyume na zile tabia za wanafiki zilizozungumzwa kwenye aya 67 mpaka 70. Alladhina, waumini wanafiki ni watu ambao wanajisema ni Waislamu, nifaqi iko kwenye dini, kwenye Uislamu, lakini mahala panapo wanafiki ambao si Waislamu wenye imani nzuri, yaamuruna bilmunkari wa yanhauna anil ma'ruf, wanafiki wao wanafanya kinyume nyume, yale maovu yanayotakiwa yadhibitiwe wao ndo wanayapalilia hasa, na yale mema yaliyosisitizwa yatendwe wao ndo wanayadhibiti, wanayakataza au wanayawekea vikwazo yasiwe, wanafiki. Lakini waumini wanafanya kinyume chake, yale mema yanayotakiwa ndiyo wanayoyahamasisha, wanaamrishana yatekelezwe, kwa sababu yasipotekelezwa itakuwa tumemwasi aliyetuamrisha. Akikasirika, hasira zake zikishuka kwetu, tutaathirika sote. Wanaogopa waumini. Na kama kuna maovu yanafanyika, waumini hawawezi kuyavumilia, kwa sababu haya yanamuudhi Allah. Tukiyachekelea hata na sisi Allah atatukasirikia, hawawezi kuyaruhusu. Hiyo ndo sifa ya jamii ya watu waumini, yaamuruna bilmarufi wa yanhauna anil munkari, wanaamrishana mema na wanakatazana maovu. Mengine wanayoyafanya waumini, wayuqimuna salata, wanasimamisha sala, sio kuistopisha, yani wanasali swala zao kwa wajibu mzuri vile itakiwavyo. Yani maana yake yuaddunaha ala alwajhi alakmali, wanatekeleza sala zao kwa sura kamili vile inavyotakiwa wasali kwa ajili ya Mola wao, ndivyo wanavyosali. Wanahamasishana zoezi la kujua elimu ya sala na umuhimu wake, kwamba hatupaswi kuacha ibada hii. Wayutuna zakata, na jengine wanatoa zaka, wanasimamia muamala wa zaka. Wanajua kwenye jamii yetu nani ana mali iliyofikia nisab na inayopitiwa na mwaka na anapaswa atoe kiasi gani. Kwa hiyo wanaostahiki kutoa wanajulikana, waumini wenyewe wanajuana, na wanaostahiki kupewa hiyo zaka wanajulikanwa, kwa sababu ni waumini wenyewe wanajuana. Kwa hiyo hili suala, zoezi la zaka ambao ni mzunguko wa mali, wanalisimamia vizuri. Hawa ndo waumini. Wakitekeleza sala, hiyo ni haki ya Allah, wamemtimizia Allah haki yake. Na wakitekeleza muamala wa zaka, hiyo ni haki ya binadamu wenyewe kwa wenyewe, wanawapa watu haki zao. Yutunaha, wanatoa hiyo zaka, ila mustahiqiha, kuwapa wale wanaostahiki kupewa. Inachukuliwa kwa wanaostahiki kutoa na inapelekwa kwa wanaostahiki kupewa. Ibtighaa wajhi llahi, wanafanya hivyo kwa kutaka radhi ya Allah, ili watu wote waishi vizuri.
Kama mambo haya hayafanyiki na watu wakajiita Waislamu mbele ya Allah, hawawi Waislamu wazuri, hawajaukubali Uislamu. Na jengine wanalofanya waumini linalopamba wasifu wa jamii yao, wayutiuna Allaha wa rasulahu, waumini wanakuwa ni watiifu kwenye amri za Allah na amri za mtume wake. Lolote ambalo Allah kaagiza, waumini kwao sam'an wa taa, na lolote ambalo mtume kaagiza kwa waumini kwao hakuna khiari, ni sam'an wa taa, wanasikiliza na wanatii. Yutiuna Allaha wa rasulahu fi kulli amrin wa nahyin, wanamtii Allah na wanamtii mtume kwenye kila waliloamrishwa na kila walilokatazwa. Waliloamrishwa wanatekeleza, walilokatazwa wanahamasishana kukoma, kujizuia kulifanya. Ulaika sayarhamuhumullahu, hawa ambao wanatekeleza haya ndio ambao Allah atawarehemu. Ulaika, hawa wenye sifa hizi, kuamrishana mema, kukatazana mabaya, kusimamisha sala na kusimamia zaka na kuwa watiifu kwenye amri za Allah na mtume, ni hawa tu ndio ambao Allah atawarehemu. Ulaika sayarhamuhumullahu, maana yake ulaika sayudkhiluhumullahu fi rahmatihi, watu wenye sifa hizi ndio ambao Allah atawaingiza kwenye rehema zake. Wayufidu alaihim jalaila ni'matihi, na atawamiminia neema zake tukufu tukufu. Inna Allaha azizun hakim. Hili ni onyo, ijapokuwa linaonekana lina maneno mepesi. Inna Allaha azizun hakimu, nyote mkigoma kutekeleza anavyotaka, bado Allah atabaki aziz, hamwezi kumshinda wala hamumtilii udhaifu kwenye ufalme wake. Atabaki na iza yake hata mkigoma nyote kumsikiliza. Hakimun, mkiona mnafanya sivyo na bado mambo yanaenda sawa, mko shwari, hiyo ni kwa sababu ya hikma yake, sio kashindwa na nyie. Allah ana nguvu ya kufanya atakalo bila kukwazwa, lakini hakurupuki tu akatumia nguvu zake ovyo ovyo, ila hufanya kila jambo kwa hikma. Ukiona kuna dhalimu wanadhulumu, bado wanapewa uhai, afya, mali, ni kwa hikma ya Allah. Kwa nini anamwachia? Na ukimwona anayedhulumiwa analalamika, anaomba, hapati msaada, ni kwa hikma ya Allah vile vile, hajaghafilika na hilo, anafanya mambo yake kwa muktadha wa hikma. Yadau kulla shay'in fi mawdi'ihi, Allah hakimun, kwa sababu anaweka kila jambo mahala pake vile inavyostahiki. Inna Allaha azizun, azizun bimaana ghalibun la yughlabu, yeye ni mshindi na katu hashindwi. Man ata'ahu ghalibun la yughlabu, man ata'ahu, Allah hashindwi na yule ambaye alghalibu alladhi la yughlabu, yeye ni mshindi na ambaye hashindwi. Man ataahu wa yadhulla man asahu. Anamaanisha shekhe, Allah ni ghalibun, ni mshindi, na kwa sababu yeye ni mshindi mwenye nguvu asiyeshindwa, la yughlibu man ataahu, hashindi yule ambaye anamtii. Yughalibu man ataahu, humpaiza akampa ushindi yule anayemtii Allah. Wa yudhillu man asahu, na humdhalilisha yule anayemuasi, kama vile tulivyoona katika historia ya vita kwenye Suratul Anfal. Watu walikuwa wameunda majeshi yenye nguvu, yana idadi kubwa ya maaskari, na wapiganaji wazoefu, lakini wakashindwa na watu wachache wa idadi, hawana maandalizi na pia hawana silaha za kutosha. Lakini wale wachache walikuwa wako pamoja na Allah, na Allah yeye ni ghalibu kwenye mambo yake, akawapa wale wachache ushindi ambao wako upande wake, na wale wengi pia ni waja wake, lakini kwa sababu wamemuasi, wamemuudhi, pamoja na nguvu zao, ubora wa silaha, wingi wa askari, mafunzo, lakini wakashindwa. Ndiyo anavyofanya Allah subhanahu wa ta'ala, yadau kulla shay'in fi mawdi'ihi hakimun, bimaana yadau kulla shay'in fi mawdi'ihi, kila kitu hukiweka inavyostahiki kiwe, ala asasi alhikma, kwenye msingi wa hikma yake. Hikma yake inampelekea kufanya jambo vile linavyopaswa kuwa, ndo anavyolifanya. Fi ni'mati wan niqma, anafanya hivyo kwa hikma kwenye pande zote mbili, pande ya kheri na ya shari. Kwenye kufanya kutoa neema zake kwa waja wake anatumia hikma, na kwenye kutoa adhabu kwa waja wake pia anatumia hikma. Wa'ada Allahu almu'minina walmu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu, Allah amewaahidi waumini wanaume na waumini wanawake, wale wanaoishi hapa duniani kwa sifa na vigezo vya imani. Allah amewaahidi jannatin, atawaingiza peponi, tajri min tahtiha al-anharu, hiyo pepo inapita mito chini yake. Waadahum ala imanihim, Allah amewaahidi waumini kwa sababu ya ile imani yao wanayoitendea haki, imani inayotendewa kazi. Waumini watendaji wameahidiwa bijannatin warifatin adhilali, pepo kubwa ambayo ina vivuli ndani yake, haina jua kali, la yarauna fiha shamsan wala zamharira. Tajri min tahti ashjariha al-anharu, imeitwa janna kwa sababu ina miti, ardhi kubwa yenye rutuba, na uthibitisho kwamba ina rutuba ni kwamba muna mito kwenye ardhi hiyo, inapita mito kwenye miti hiyo, miti ya shamba zake. Khalidina fiha, na watakaoingia huko peponi watakaa milele. Labithina fiha abada, watakaa peponi milele. La yazulu anhum naimuha wala yabidu, neema za peponi haziondoki wala hazizeeki, hazichakai zikaisha. Siku zote wataishi kwenye maisha ya neema tu. Na jengine watakalolipwa waumini watendaji, wa masakina tayyibatan fi jannati adni, si mashamba tu kwamba watakuwa porini, hapana. Wa masakina tayyibatan, watakuwa na mijengo mizuri, majumba ya kuishi mazuri, fi jannati adnin, kwenye pepo hiyo ya ukazi, pepo ya maisha yao ya milele. Yani wa manazila tayyib wa manazila yatibu fiha alaishu, wametayarishiwa majengo ya kuishi ambayo maisha yao kwenye majengo yao yatakuwa mazuri mno. Fi jannati lkhuldi, kwenye pepo ya kuishi milele. Jannati lkhuldi wal iqama, ni pepo ya milele ambayo hapo ndo yatakuwa maisha yao ya kudumu. Qala Alhasan, amesema mwana wa chuoni Hasan Albasari, hiya kusurun min allului walyaqut alahmari wazabarjad, majengo yao yatakuwa ni makasri, sio vibanda. Mtu anawekewa makasri, yani majumba ya kifahari makubwa ya ghorofa. Matofali yaliyojengewa ni ya vitu vya tunu vya ghali kama lulu, yakut, ambayo yakuti nyekundu. Kusuru ni majumba ya fahari ya ghorofa. Minallului, yamejengwa kwa lulu.
Waliyaqut, na yaqut ni vito vya thamani, al-ahmari, yakuti nyekundu, wazabarjadi, na zabarjadi, vyote hivi ni vitu vya thamani. Hapa duniani ni bei mbaya. Sasa huko unakuta dhahabu nini, ni chombo tu cha kutumia, sahani tu ya kulia. Hizo lulu, yakuti, zabarjadi unazikuta kwenye majengo, majengo ndio yamepambwa kwa vitu hivi. Jengine kubwa zaidi watakalolipwa watu hawa waumini, wa ridwanu min Allahi akbar, kubwa zaidi watakalopewa ni radhi za Mungu. Allah atawathibitishia kuanzia leo niko radhi nanyi. Wa ridwanu min Allahi akbaru, radhi ya Allah ndiyo kubwa zaidi katika mambo watakayolipwa waumini peponi. Yani maana yake wa shay'un min ridwani llahi akbar min dhalika kullu, na kuna kitu kingine watakacholipwa ni radhi ya Allah, na radhi ya Allah ni kubwa kuliko yote hayo yaliyotajwa: ardhi kubwa, majengo ya fahari, wake, fanicha na mambo mengine, vilaji, vinywaji. Kubwa zaidi kuliko yote hayo ni radhi ya Mungu. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi, yaqulu Allahu ta'ala li ahli aljanna, baada ya hukumu kumalizika, watu wa motoni wameshaingizwa motoni wote na wa peponi wameshaingizwa peponi wote. Allah atawahutubia wale watu wa peponi, awaambie ya ahlal jannati, enyi watu wa peponi. Fayaquluna labbaika rabbana wa saadaik, watu wa peponi wataitikia, tunakuitika ewe Mola wetu, utukufu ni wako. Fayaqulu, wakishaitika watu wa peponi, Allah atawaambia hal raditum, hivi hivi nilivyokulipeni waja wangu mmeridhika? Hal raditum, mmeridhika? Fayaquluna, watasema watu wa peponi, wama lana la narda, haya, kwa nini tusiridhike? Kwa nini tusiridhike? Waqad a'taytana ma lam tu'ta ahadan min khalqik, wakati umetupa mambo ambayo hujampa yoyote katika viumbe wako, umetupa sisi. Kwa nini tusiridhike na yote haya uliotupa? Fayaqulu, Allah atawaambia watu wa peponi, utikum afdala min dhalika, ninakupeni kubwa zaidi kuliko hayo mliyoyaona. Utikum afdala min dhalik, ninakupeni kubwa zaidi kuliko yote hayo mliyoyaona. Fayaquluna, watu wa peponi watasema, wa ayu shay'in afdalu min dhalik, kuna jambo gani kubwa zaidi kuliko neema zote hizi ulizotupa? Kuna jengine kubwa zaidi ya haya? Fayaqulu, Allah atawaambia, uhillu alaikum ridwani, kubwa kuliko yote hayo, kuanzia leo nimekuhalalishieni ridhaa yangu na kuthibitishieni mimi niko radhi na nyinyi. Fala askhatu alaikum abadan, fala askhatu alaikum ba'du abada. Kwa hiyo baada ya leo sitokukasirikieni. Inaitwa radhi ya Allah ni kubwa zaidi kuliko neema alizotoa, kwa sababu hakuna ambaye kaingia peponi hakufanya makosa, hakumuudhi Mola wake. Na kwa jinsi walivyoshuhudia watu walivyohukumiwa waliokosea na makosa yao mpaka wakapelekwa kwenye adhabu, mtu bado anaweza akabaki na simanzi, lakini Allah hakusahau jambo fulani lililompelekesha fulani motoni, na mimi nilimfanyia. Yule kaenda kwa zinaa, na mimi nilizini. Mwingine kaenda kwa kusema uongo, na mimi nilifanya mambo hayo. Mwingine kaenda kwa hili. Sasa mtu akikumbuka makosa yake, hata kama hisabu imeenda sawa kafaulu, hatoishi kwa raha. Akaja akakumbuka huyu, inawezekana labda kaghafilika au kapotezea, Lakini akaja akapitia tena kumbukumbu, naweza nikaja nikachomolewa humu na mimi nikapelekwa kule nipewe adabu kwa makosa niliyoyafanya. Lakini akithibitishiwa kuanzia leo nina radhi nanyi, sitawakasirikia tena. Hapa ni uthibitisho wa kwamba mtu atakuwa na amani ya kuendelea. Mtu anaweza kuwa anaishi kwenye nyumba ya fahari duniani, tajiri, ana mapesa, magari, lakini nyumba anayoishi siyo yake, nyumba ina mwenyewe, hata kama analipa kila mwezi au kila mwaka, lakini huwa ana wasiwasi siku akija mwenyewe kukagua jengo lake, akaja akakuta kuna hitilafu fulani, watoto wamechora tu kwenye ukuta, na watoto wetu wa Kiswahili wengine kachukua kiwembe au kisu kachonga kwenye mlango wa mbao. Angalia mwenyewe tajiri anavyofoka. Anaweza akaja akakwambia wewe na utajiri wako mbele ya wanao, e bwana, hii nyumba sikukodisha kwamba uniharibie, dhibiti mbwa wako, tizama wanavyonifanyia hivi. Watoto wako wanawaita mbwa mbele yako na mbele yao. Sasa mapesa yako yote, heshima yako yote inaondoka kwa sababu pale ulipokaa pana mwenyewe, si pako. Na mwenyewe akikasirika, we hutokuwa na amani. Sasa na peponi kuna mwenyewe, neema zote hizo akupe bure, halafu na wewe akilini unafikiri kuna makosa nilifanya, yumkini labda haya hayakukaguliwa. Je, siku atakapoyaona itakuwaje? Utakuwa na simanzi, una simanzi ya kutahadhari lisije likatokea jambo fulani. Ndio maana hili jambo la kwamba awathibitishie yuko radhi nao likawa ni kubwa kuliko neema zote. Neema zote wakaja wakafokewa siku moja, zitawatumbukia nyongo. Kwa hiyo anawaambia alyauma, kuanzia leo, uhillu alaikum ridwani, ninakuthibitishieni radhi zangu na kuthibitishieni mimi niko radhi nanyi, fala askhatu alaikum ba'du abadan, kuanzia leo, baada ya leo sitawakasirikia kamwe. Dhalika huwa alfawzu alazim, kupata hayo matokeo hayo ndiyo mafanikio makubwa. Wenye kupenda mafanikio wanatafuta nafasi hiyo, wanatafuta mafanikio ya akhera, sio mafanikio ya dunia. Kama kuna mtu anajua mafanikio, dhalika alfawzu alazim, hayo ndo mafanikio makubwa ambayo wenye akili wanayatafuta. Dhalika huwa aldhafru alazim, hayo ndiyo mafanikio makubwa. Alladhi la saadata ba'dahu, ambayo hakuna mafanikio tena makubwa zaidi baada ya hapo, ni kuingia peponi. Aya ifuatayo Allah akasema, ya ayuha alladhina amanu, ya ayuha nabiyu, ya ayuha nabiyu, anahutubiwa mtume mwenyewe. Ewe mtume mtukufu wa daraja, jahidi lkufara walmunafiqina waghludh alayhim. Ya ayuha nabiyu, ewe mtume mtukufu wa daraja, jahidi lkufara walmunafiqin, pambana na makafiri na wanafiki. Wanafiki na makafiri ni ndugu, dili yao moja. Tofauti yao ni kwamba mnafiki ni kafiri ambaye ukafiri wake kauficha, kavaa guo la imani nje, lakini matendo yao ndo yale yale na wanashirikiana. Kwa hiyo kaambiwa mtume awe makini na wanafiki na ndugu zao makafiri, apambane nao wasije wakawa kikwazo ya kuifikisha dini aliyopewa mahala panapostahili. Hawa ndo kikwazo, maana wanafiki si tumeambiwa wanaamrishana maovu, na mtume kaambiwa aje ayaondoe maovu. Wanafiki wanayadhibiti mambo mema yasiwe, yeye mtume ndo kaambiwa aje ayatimize hayo mema. Kwa hiyo kikwazo kwake yeye ni hawa wanafiki na makafiri. Kwa hiyo apambane nao mpaka lile alilotumwa liwe. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, Allah ndiye aliyemtuma mtume wake akampa mwongozo wa dini lhaqi, na akampa mwenendo mzima wa maisha ya watu wa haki, ndo dini. Liyudhhirahu ala dini kullihi, ili dini yake ya Uislamu iwe juu, ishinde dini zote zilizopo duniani. Walau kariha alkafirun, hata kama watakasirika makafiri. Kwa hiyo hapa kaambiwa, ya ayuha nabiyu, ewe mtume, jahidil kuffara wal munafiqin, pambana na makafiri na wanafiki. Tafsiri yake, qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, amri hii Allah anamwamrisha mtume wake, jahidil kuffara bisaifi, pambana na makafiri kwa silaha. Wakija kivita, pambana nao kivita. Walmunafiqina bilisani, hawa wanafiki pambana nao kwa kutumia hoja. Hawa wanahitaji vita vya vinaitwa vita baridi, wanafiki. Na mtume hakuwashikia silaha, ila wakikaa sawa kwenye anga, labda wameonekana wameshirikiana na makafiri, wanaweza wakachukuliwa hatua. Lakini wanafiki huwa wamo ndani ya jamii ya Waislamu. Ukiwapiga vita kwa silaha, ataambiwa huyu dikteta anaua watu wake ovyo ovyo. Kafiri aliyoko nje anawahesabu hao wote ni watu wako, wote Waislamu. Sasa ndani upambane na wanafiki kwa hoja, tumia dalili na hoja kupambana nao. Mara nyingi huwa wanasema maneno ya ovyo yasiyokuwa katika utaratibu. Sasa maneno yao yanavunjwa kwa maneno. Wakipindisha maneno wakapotosha ukweli, nyoosha maneno kwa kuweka maneno ya ukweli. Kwa hiyo kafiri hukaa huko nje, akaja akavamia na akashika silaha, pambana naye kwa silaha. Mnafiki huko ndani anamung'unya kidogo kidogo, pambana naye kwa hoja. Waghluz alaihim, tena uwe makini, uwe mkali kwa watu hawa. Allah anamwambia mtume wake kwenye dhamana ya uongozi aliyopewa, aitendee haki dhamana hiyo. Akiregea hawa watamshinda, hatofikia malengo. Kwa hiyo akaambiwa waghluz alaihim, wakukute huko mgumu, simama imara. Ushdud alaihim, kuwa mkali kwao, kuwa imara kwao. Biljihadi walqitali, kwa jihadi na vita. Jihadi ni juhudi yoyote inayofanyika ya kukupeleka kwenye maazimio yako mbele. Jihadi iko kwenye mlango wa taaluma, iko kwenye mlango wa uchumi, mlango wa kisiasa, mambo ya utawala na usimamizi wa jamii. Mote mnahitajika juhudi maalum, maana watu wanakupiga vita, wanakukwamisha. Qital ina apply kwenye mambo ya vita tu, nashikiana silaha mnapambana, lakini jihadi ni uwanja mpana sana. Kwa hiyo ushdud alaihim, kuwa mkali dhidi ya makafiri na wanafiki, biljihadi walqitali, kwa kujipanga vizuri kijihadi na kwenye mapambano. Walirabi, alafu wasikuone uko regerege, jipange mpaka na wao wakuogope. Irab ni kujiweka kwenye mazingira adui yako akajua, la, huyu jamaa yuko vizuri, usiingie kichwa kichwa, anaweza kukuadhiri. Ujipange na wewe kiulinzi kama alivyo au umshinde, ili akitaka kukufanyia lolote angalau moyo wake uwe unaoga, asije tu ovyo ovyo kwa sababu kakudharau, huna kitu. Kwa hiyo Waislamu ili warejeshe heshima yao lazima wawe wamejipanga vizuri. Kile ambacho adui anacho na wewe uwe nacho, uwezo alionao na wewe ujibidiishe, fanya mazoezi mpaka uwe na uwezo kama yeye. Hapo ndo heshima itapatikana. Lakini wewe mwenyewe lofa, kila siku unamuomba yeye msaada, atakunyanyasa, atakutawala mpaka jikoni, atakupangia mpaka utaratibu wa kulala na mkeo ndani, kwa sababu huna unaloliweza. Kwa hiyo kuwa vizuri, jiimarishe, upambane na hawa watu. Wa ma'wahum jahannam, duniani Jipange vizuri uweze kuishi nao sawasawa, uwadhibiti, lakini akhira makazi yao ni kwenye moto wa Jahannam. Wanastarehe kabisa duniani, lakini wakiondoka duniani, mawahum jahannam, mafikio yao huko ni kwenye moto wa Jahannam. Yani maskanuhum wa mathwahum, makazi yao ya akhira na kituo cha mwisho watakachofikia baada ya safari ndefu hii ya maisha ya mtihani, Jahannam, ni kwenye moto wa Jahannam. Wa bi'sa almasiru, na mtu aliyepewa akili halafu mwisho wake akili yake ikampelekea motoni, huyo mtu kajichagulia mwisho mbaya. Ni mwisho mbaya sana mtu kwenda kuishi katika moto wa Jahannam. Bi'sa almakanu alladhi yusaru ilayhi, ni mahala pabaya mno ambapo watapelekwa wakishaondoka hapa. Jahannam, mahala penyewe ni kwenye moto wa Jahannam. Aya ifuatayo Allah anasema yahlifuna billahi ma qalu, wanaapa kwa jina la Allah hawakusema. Yahlifuna billahi, wanafiki yao sasa wanaapa kwa jina la Allah, kuwapa ndo dili yao, kitu kidogo wanakimbilia kula yamini. Wanaapa kwa jina la Allah ma qalu, hawakusema. Yani yahlifu almunafiquna annahum ma qalu alladhi balaghaka anhum min asabbi. Wanafiki utawaita, watakuja kwako, utawachukua maelezo ya Mtume, kwa nini mmesema jambo kadha? Watakuwa pia kwa jina la Allah kuwa hawakusema, watasema wamesingiziwa, hawakutukana, wamesingiziwa. Qala Qatada, kasema mwanawachuoni mmoja Qatada, nazalat fi Abdillah ibn Ubay ibn Saluli, aya hii iliteremka kumuhusu yule kiongozi wa wanafiki pale Madina, anaitwa Abdullah ibn Ubay ibn Saluli. Wadhalika annahu iqtatala rajulan rajulani, tukio lenyewe lilikuwa walipigana watu wawili. Iqtatala rajulani, walipigana watu wawili, wote ni Waislamu hao walivyoonekana, lakini mmoja ni Muislamu mfuasi mzuri wa Mtume, mmoja ni Muislamu mfuasi wa huyo Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Mmoja ni muhajir, mtu ambaye asili yake ni Maka, mmoja asili yake ni Madina. Sasa huyo wa Madina ndo mwenzake Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Walipigana hawa Juhaniyun wa Ansari, mmoja anatoka kwenye kabila la Juhani na mmoja ni Ansari, mtu wa pale pale Madina. Faala aljuhaniyu, yule mtu wa Maka muhajir akamshinda mtu wa Madina. Kwenye maisha ya jamii hutokezea magomvi kwenye sababu ndogo ndogo, pengine kwenye foleni ya msosi tu au foleni ya daladala, nimewahimie nimewahimie, mkagombana. Sasa hawa ni Waislamu, lakini ulitokezea mzozo kwenye mambo ya kawaida ya kijamii, wakapigana. Huyu muhajir akamshinda ansari. Ala aljuhaniyu ala alansari, Juhani alimshinda Ansari. Faqala Ibn Saluli lilansari, Abdullah ibn Ubay ibn Saluli akamwambia yule Ansari, ni mwenzake, watu wa mjini wanaita homeboy. Hehe, huyu ni mshikaji wangu wa kitaa hapa. Ubay akasema ala tansuruna akhakum. Abdullah ibn Ubay ibn Salul anawahamasisha watu wa Madina wamsaidie mtu wa Madina mwenzao, akawaambia kwa ujumla wao, ala tansuruna akhakum, Nyie mnaona ndugu yenu wanapigwa hapa, hamumtetei. Sasa anataka kuufanya ugomvi uwe mkubwa, badala ya kwenda kuuamua, anataka sasa uwe mkubwa, apandikize pale ukabila, watu wa hapa na wa hapa, wa huku na wa huku. Kesha akasema Abdullah ibn Ubay ibn Salul, wallahi ma mathaluna wa mathalu Muhammadin, na hapa haukuwa mfano wetu sisi watu wa Madina na mfano wa Muhammad, illa kama qala alqail, isipokuwa mfano wetu ni kama wa yale maneno ya msemaji aliyesema, sammin kalbaka liyakulaka, mnenepeshe mbwa wako ili aje akule mwenyewe. Sasa maana yake wamewakaribisha hawa watu kama mbwa, wakawaenzi, wakawatunza, wakawalisha, wamenenepa. Sasa wanawatafuna wenyewe wenyeji wao. Anachochea ukabila sasa, ukanda sasa. Hawa wamekuja hapa, mmewakaribisha wenyewe, sasa jaza yao ndo hiyo. Hakukosea yule msemaji aliyesema sammin kalbaka liyakulaka, mnenepeshe mbwa wako akutafune. Sasa hawa mbwa wenu wanakutafuneni sasa. Maneno kayasema mtu hayo, anaitwa Muislamu Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Fasaa biha rajulun min almuslimina ila nabii sallallahu alayhi wasallam. Zoezi lile lililotendeka pale, kuna mtu hakupenda ile picha, akapeleka haraka taarifa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kumjulisha kumetokea tukio, ilikuwa jinsi kadha kadha kadha, lakini fulani kasema maneno kadha kadha kadha. Fa arsala ilaihi, Mtume akamtumia ujumbe Abdullah ibn Ubay ibn Salul, nitieni, kaitwa. Yasaluhu, alafu akenda akamuhoji. Fajala yahlifu billahi, Abdullah ibn Ubay ibn Saluli akawa anaapa yamini, ma qalahu, hasa maneno hayo mimi sikuyasema, hayo mnenepeshe mbwa wako akule, hata sikuyasema. Au hayo kuchochea ugomvi, kuambia hamumnusuru mwenzenu, hata moja katika hayo sijasema. Fa anzala Allahu fihi hadhihi alaya. Maana yake hapo sasa, kama yeye keshapa yamini kamtanguliza Allah mbele, na mtume hawezi kumpindukia Allah. Madam limetajwa jina la Allah, mtume humwachia Allah mwenyewe. Hata mahakamani ushahidi hakuna, wakilishwa watu yamini, alafu hukumu huachiwa Allah mwenyewe, nini afanye anafanya. Na tukaambiwa yamini ya uongo inaangamiza. Hii Allah hakubakishi, ana react hapo hapo. Sasa Allah hili kutatua kwake kateremsha aya kuthibitisha huyu mtu kasema kweli, hayo maneno kasema, na waumini wote aya wanazikubali kwamba haya ni maneno ya Allah, hayawi na maana tofauti, ni kweli kasema. Yahlifuna billahi ma qalu, hawa watu vipi wanaapa jina la Allah kusema hawakusema. Walaqad qalu kalimata alkufri, na ilhali wamesema maneno ya ukafiri. Hayo maneno wameyasema yamewafutia imani kabisa. Haya ni maneno ya ukafiri. Hiya kaulu Ibn Saluli, kauli ya ukafiri ni maneno aliyosema Ibn Saluli, na amesema kauli nyingi. Kwa mfano, la in rajana ila almadinati la yukhrijanna al'azzu minha al'adhall, tutakaporudi Madina mjini, waliokuwa na nguvu watawatimua wale madhalili. Kasema maneno mengi pale tena, na watu wakayachukua wakayafikisha kwa Mtume. La in rajana ila almadina, tukitoka hapa tukirudi nyumbani Madina, la yukhrijanna al'azzu minha al'adhalla, mwenye nguvu atamtimua yule mtu dhalili, wakuja tu huyu, alafu wanatusumbua, tumewakaribisha wenyewe, alafu jeuri yao ndo hii. Kasema maneno kama hayo. Allah akathibitisha kwamba huyu mtu maneno kasema, Walaqad qalu kalimata alkufri, kwa hakika huyu mtu kasema maneno ya ukafiri. Hiya qaulu ibn Saluli la in rajana ila almadinati la yukhrijanna al'azzu minha al'adhal. Kauli yenyewe ndo hiyo, tukirudi Madina huyu Muhammad na watu wake tutawatimua, hawafai. Wakafaru baada islamihim, Allah akawahukumia ukafiri akasema wakafaru baada islamihim. Kama walikuwa wanaonekana Waislamu kwa maneno na tabia zao hizi wameshakufuru. Kafaru, wamekufuru baada islamihim, baada ya Uislamu wao. Kama walikuwa wanatambuliwa ni Waislamu, hawa sio Waislamu, hawana haja na Uislamu, wameukataa Uislamu. Yani adhharu lkufra baada idhhari lislami, wanadhihirisha ukafiri kumpinga mtume mpaka kupanga kumtimua, wakati mwanzo walijidai kuwa wamemkubali na wameungana naye kwenye Uislamu. Sasa wanatengeneza mazingira ya chini kwa chini kwamba hawamtambui, hawamkubali, mpaka yanawatoka maneno kwamba tutamtimua. Wamtimue vipi? Wahamu bima lam yanalu, Allah amethibitisha wameazimia mambo ambayo hawana uwezo wa kuyatekeleza, hawana uwezo wa kumtimua mtume wa Mungu pale wakati Mungu ndo aliyemleta. Wahamu bima lam yanalu, wameazimia jambo ambalo hawawezi kulitekeleza. Qala Ibn Kathiri, amesema Ibn Kathiri, hum nafarun min almunafiqin, hawa walikuwa ni kikundi cha wanafiki na kiongozi wao ndo huyu Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Mnaweza mkawa mna timu, lakini kukawa kuna timu nyingine ndani ya timu, mkakinzana wenyewe kwa wenyewe, hamwendi pamoja. Kwa hiyo wote walikuwa wanaonekana ni Waislamu, lakini kuna kundi ndani ya huo Uislamu linaupinga ule Uislamu au linaukataa uongozi uliopo. Hamu bilfatki bin nabii sallallahu alayhi wasallam, waliazimia wamtoe mtume aondoke, arudi kwao au atafute mahala pengine aende. Hili walilipanga walifanye inda audatihi min Tabuk, atakapotoka kwenye safari yake ya kijeshi ya Tabuk, akirudi Madina wamtengenezee zengwe atimuke, aondoke. Wakanu bid'ata ashara rajulan, walikuwa ni timu ya watu 10 na watu 10 na hawafiki hata 100, lakini wasumbufu kweli kweli walikuwa. Kwa hiyo wametengeneza kikundi ndani ya kundi la watu waumini. Wama nakamu, na hakuna lililowaudhi, hakuna walilokosewa. Hiyo timu ya watu wenyewe hao 10 na hakuna walilokoswa, illa an aghnahum Allahu wa rasuluhu min fadlihi, isipokuwa jeuri yote hii ni kwa sababu ya fadhila walizopewa na Allah na mtume wake. Maana huyu mtume mwenyewe kawabeba sana hawa watu, kawakinga na mengi, maana vitimbi vyao vidogo vidogo vinaonekana, na watu wenye jadhba na misimamo mikali wanaomba mara nyingi ruhusa kwa mtume, hebu turuhusu wa jamaa tuwashughulikie. Anasema hapana, waacheni, hamjui madhara ya hicho mnachotaka kufanya. Kwa hiyo mtume mwenyewe kawaneemesha, lakini bado hawajaona umuhimu wake. Ndo kwanza wanapanga mambo ambayo hawana uwezo wa kuyatekeleza. Ai, maana yake maabu ala rasuli, hawakuwa ni wenye kumwaibisha mtume. Wama lahu indahum dhambun, na hakuwa yani maabu ala rasuli, hakuna aibu yoyote ambayo wao wangeweza kuitoa kwa mtume kwamba huyu mtume wenu katukosea jambo fulani, kaharibu jambo fulani. Hakukuwa na sababu ya kumshutumu au kumsema vibaya, kwa sababu hajafanya kosa lolote. Wama lahu indahum dhambun, wala hakuna dhambi ambayo mtume kawafanyia watu wa Madina. Wote kawatendea haki, Alikuwa anawapa kipaumbele, kawapa heshima yao, ila isipokuwa kikubwa ambacho wao kinawaudhi kwa Mtume, anna Allaha aghnahum bibarakatihi, Allah akawatajirisha watu wa Madina kwa baraka ya ujio wa huyu mtume wake. Hali walionayo sasa, kabla ya kuja mtume hawakuwa nayo, walikuwa wanaishi kwenye magomvi na vita tu vya kikabila baina Ausi na Khazraj. Sasa wamepata maisha mazuri, wanaishi kwa neema, uchumi wao unakuwa na kila kitu Allah kawabarikia. Jeuri hiyo ndo maana sasa wanaanza kuwa na batara kwa sababu ya kipato. Wayumnu saadatihi, wanachojivunia ni ule utoaji wa Allah akawapa wao saada, heshima, heshima ya mji, kwamba watu wengine huwa wanaitwa nuru, kama vile Allah anavyosema kwenye Suratu Nur, Allahu nuru samawati wal ardi. Mashekhe anasema usije ukasema hii mwanga ndo Allah mwenyewe. Nuru ni neno wanalitumia Waarabu hata kwa mtu, wamwita fulanu nurun fi baladihi, fulani ni nuru katika mji wake. Nuru kazi yake kuangaza. Kwa hiyo inawezekana nchi au mji ukawa una mashaka sana, lakini yale mashaka yakaja yakaondoka kwa sababu ya mtu mmoja tu, akaja kwa uwezo aliopewa, akatumia juhudi zake, akawaondoshea yale yaliyokuwa yanawathakili, akawapeleka mahala pazuri, kama alivyofanya mtu mmoja tu Talut kuondoa maafa ya ukoloni kwenye taifa lake la Israeli. Akaondoa taifa kubwa la wakoloni wababe wenye nguvu, heshima ikarudi kwa watu wengi, pamoja na ambao hawakushirikiana naye wakabaki na heshima. Kwa yule alikuwa kwao ni nuru, kaja kuwaangazia mpaka wakakaa kwa upeni. Sasa kaja Mtume Madina ilikuwa vibaya. Sasa hivi kuanzia kuja kwake Madina imebadilika, iko vingine. Pamoja na yote mazuri walioyapata kwa mtu huyu, bado hawa wachache wanamshutumu tu, hawauoni umuhimu wake. Kwa hiyo kilichowakera labda ni hii neema ya Allah aliyowaneemesha kuwaletea mtu huyu aliyekuwa ni sababu ya mabadiliko kwenye eneo lao. Wa hadhihi sigha, sigha hii ya maneno, tuqalu haithu la dhamb, huwa inasemwa wanamfanyia fujo, wanamfanyia shari mtu ambaye hajawafanyia kosa lolote, hana baya alilowafanyia, lakini batara tu na jeuri ya kipato ndio inawafanya wafanye wanayoyafanya. Thumma daahum tabaraka wa taala ila taubati faqala, halafu Allah akawahamasisha watubie, kawalaumu mpaka akawatia makosani, halafu bado kawapa fursa watubie. Hakuwaangamiza, hakuwaadhibu, lakini kawasema nao kwa maneno makali. Halafu Allah akawataka watubie, kawapa bado fursa warudi. Akasema fa in tabu yaku khairan lahum, baada ya kuwatia hatiani, wanaapa kwa jina la Allah, hawakusema na wakati wamesema maneno ya ukafiri na wamekufuru baada ya Uislamu wao. Sasa fursa ya kutubia ninawaachia, fa in tabu yaku khairan lahum, kama watatubu makosa yao haya itakuwa ni kheri kwao, wamepewa fursa watubu. Lakini wengine hawa hawakutubu mpaka wamekufa na unafiki wao. Fa in tabu anil nifaqi, wakatubu wakaachana na tabia yao ya unafiki, yakun rujuhum wa taubatuhum khairan lahum wa afdal, kurudi kwao wakafuata utaratibu na wakamtii kiongozi wao na wakatubia makosa yao mbele ya Mola wao, itakuwa ni kheri kwao na ni bora wafanye hivyo. Wa in yatawallau, lakini wakikataa kutubu wa in yatawallau, wakikataa kupokea fursa hiyo ya kutubu, yani in yuridu wa yasirru ala nifaqi, kama watakataa kutumia fursa ya kutubu wakang'ang'ania tabia yao mbaya ya unafiki, yuadhibuhum Allahu adhaban alima, Allah atawaadhibu watu hawa adhabu mbaya, Adhabu inayouma. Yuadhibuhum adhaban shadida, Allah atawaadhibu adhabu kali, fi dunya wal akhirah, atawapangia jambo baya duniani na wakiondoka wanaenda akhira vibaya vile vile. Fi dunya bilqatli, Allah anaweza akawaadhibu duniani kwa kuuawa, wataingia mtegoni hawa wauawe, wal asri, na wengine wakamatwe kama mateka wadhalilike. Wa fil akhira, na anaweza akawatengenezea Allah mazingira wakiondoka duniani kwa aina yoyote ile ya kuondoka huko akhera, akenda akawatia kwenye adhabu binari, atawaadhibu kwa moto wa sakhtin aljabbar, wataenda motoni wakiwa wamekasirikiwa na Allah ambaye ni Jabbar. Duniani wanaweza wakapangiwa adhabu yoyote ya duniani, na wakiondoka kwa adhabu hiyo hiyo akhera bado hawajasalimika, watakwenda kwenye adhabu ya akhera ya kudumu wakiwa wamechukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wama lahum fil ardi min waliyin wala nasir, na watu hawa hapa duniani hata kama wanajiona wanakinga, wanajipendekeza kwa Mayahudi, wanajipendekeza kwa Makureshi washirikina, kwa kuona wale wana nguvu kuliko Muhammad, hapa duniani wasitegemee kuwa kuna nguvu itakayowanusuru. Wama lahum fil ardi, wanafiki hawa hapa duniani hawana hapa kwenye ardhi ya Allah min waliyin, msimamiaji wa mambo yao atakayewatetea, atakayewanusuru. Min waliyin wala nasir, hawana walii atakayesimamia mambo yao, wala hawana wakuwanusuru wakawasevu na atakayewaamulia Allah. Laisa lahum, hawatakuwa naye man yunqidhuhum min aladhabi, yoyote atakayekuwa na uwezo wa kuwaokoa na adhabu, au yashfa lahum, au atakayewaombea, fayukhalisuhum, akawanusuru au akawakomboa, wayunjihim yauma alhisab, na akawaokoa na adhabu ya Allah siku ya malipo, siku ya Kiyama. Duniani yatawafika ya kuwafika, watakosa mtetezi, na akhera watahukumiwa watakavyohukumiwa, watakosa mwombezi. Unafiki ni jambo baya. Kutokana na muda, inshallah tutaika hapo leo, tutakuja kuendelea na aya inayofuata kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Aya inayofuata ni ya 75, tunaishia kwenye aya ya 74 hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, na waumini wanaume na waumini wanawake baadhi yao ni mawali wa wengine, wameshikamana, wanashirikiana chini ya uongozi mmoja katika kumtii Allah na kutaka radhi zake na pepo yake. Wanashirikiana waumini kwenye hilo. Tenda yao kubwa ni kuisimamia dini ya Allah ili kutaka radhi zake na pepo yake. Sasa maadamu hiyo ndo tenda yao waumini, jamii yao inaonekana na muonekano huu, ya'muruna bil ma'rufi. Hapa duniani waumini wanaamrishana mambo mema, yani hiyo ni tenda wamepewa. Yale anayoyataka Allah yote lazima tuhakikishe yanatekelezwa, ndo kazi yetu waumini. Wayanhauna anil munkari, na waumini mahala walipo kike kiume, wanayakataza au wanakatazana mambo maovu, yale ambayo Allah hayataki. Tunatakiwa tushikamane kuhakikisha hapa kwetu haya hayafanyiki. Wayuqimuna salata, na waumini wanaume na wanawake wanasimamia suala ambalo ni wajibu wa kila siku. Allah ametuamrisha swala tano za faradhi kwenye kila siku yenye masaa 24 kwa muumini yote mukallaf, mtu mzima, baligh, mwenye akili, Lazima jambo hili litekelezwe. Wakati huo Uislamu una nguvu, hathubutu mtu kuacha sala, maana kitendo cha kutokuonekana unasali tu unahesabika wewe ushakufuru. Sasa unaweza ukachukuliwa ukenda ukatakiwa utoe maelezo kwa nini hutekelezi. Na ndio maana mpaka wanafiki wanaingia msikitini pakiadhiniwa tu wamo, sababu wanajua hili swala linachukuliwa uzito wake seriously. Wanasimamia swala waumini wanaume na wanawake, wayutuna zakata, na wanasimamia zoezi la zaka. Wanajuana wenye uwezo wa kutoa na wanatoa kiasi gani kinachukuliwa. Zaka ikishafikia kiwango, sio mali yako, itoe. Na wanajulikana wanaostahiki kupewa, wanapewa. Waumini wanasimamia zoezi hilo. Wayutiuna Allah wa rasulahu, na waumini wanaume na wanawake ni watiifu kwenye amri za Allah na mtume wake. Ulaika sayarhamuhumullahu, hawa ndio ambao Allah atawarehemu. Allah atujalie nasi tuwe ni miongoni mwa hao. Inna Allaha azizun hakim. Mkikataa kuwa na sifa hizi, muelewe Allah ana nguvu, hamwezi kumpindua, atabaki na nguvu zake tu, lakini hakurupuki akatumia nguvu zake ovyo, kwa sababu hufanya mambo yake kwa hikma ya hali ya juu. Waada Allahu almu'minina walmu'minati jannatin, Allah amewaahidi waumini wanaume na wanawake pepo, tajri min tahtiha al-anharu, pepo hiyo inapita mito chini yake, kwenye miti yake na kwenye majumba yake. Khalidina fiha, watakaa humo peponi milele. Wa masakina tayyibatan fi jannati adnin, na wamewekewa mijengo mizuri tu kwenye pepo ya maisha ya milele. Wa ridwanu min Allahi akbar, na kupata radhi ya Mungu ni jambo kubwa zaidi waliloandaliwa waumini, wanathibitishiwa ridhaa ya Allah. Dhalika huwa alfawzu alazim, hayo ndiyo mafanikio makubwa. Ya ayuha nabiyu, ewe Mtume, jahidi lkufara walmunafiqin, pambana na makafiri na wanafiki. Waghludh alaihim, na usilegee, wakukute huko mgumu, uwe strong, kuwa shujaa. Wa ma'wahum jahannam, na makazi yao wakishaondoka hapa duniani ni motoni hao. Wa bi'sa almasiru, na mtu kwenda motoni ni mwisho mbaya sana. Yahlifuna billahi ma qalu, wanaapa kwa jina la Allah hawakusema. Wanaapa wallahi hatukusema maneno hayo, na wakati wamesema. Yahlifuna billahi ma qalu, wanaapa kwa jina la Allah kuwa hawakusema. Walaqad qalu kalimata alkufri wa kafaru ba'da islamihim, kwa hakika wamesema maneno ya ukafiri na kwa kufanya hivyo wamekufuru baada ya kuwa ni Waislamu. Wahammu bima lam yanalu, na wameazimia kutenda jambo ambalo hawana uwezo nalo. Watamfukuzaje mtume aliyeletwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Wanaazimia kufanya jambo ambalo hawana uwezo nalo, hawezi kulitekeleza. Wama nakamu, na hawakukosewa chochote na huyu mtu, illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadli, kama ni kosa ni kule kutajirishwa na Allah na mtume wake kwa fadhila zake, wasa waliopewa wa maisha, heshima, amani na utulivu, neema mbalimbali zikawa zinazidi kwao. Hizi ndo zinawapa jeuri, wakati walikuwa hawanavyo hivi vitu huko nyuma kabla ya kuja mtume. Fa yatubu yaku khairan lahum, kama watatubu itakuwa ni kheri kwao, salama na kheri yao, watubie ili kosa wameshafanya, watubie. Wa in yatawallau, lakini wakikataa kutubu, yuadhibuhum Allahu adhaban alima, Allah atawaadhibu adhabu mbaya, fi dunya wal akhirah, atawaadhibu duniani na akhera, wanakwenda kwenye adhabu. Wama lahum fil ardi min waliyin wala nasir, na hapa duniani hawawezi kupata msimamiaji wa kesi yao. Allah akishawahukumia la kuwapa, duniani hawatopata mtetezi wala akhera hawatopata atakayewanusuru kutokana na adhabu ya Allah.
Wallahu a'lam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna maswali.
Naam. Kiapo kinachostahiki kafara ni cha aina mbili. Moja, kwa mfano, kulikuwa na amali ya kheri unafanya, halafu kwa kuchoshwa na ile amali ukaapa kwa jina la Allah, wallahi sifanyi tena, kama alivyowapa Abubakar, hatotoa tena msaada kwa Mistah, kwa sababu ndiye chanzo cha kueneza uzushi wa balaa alilozuliwa mama Aisha. Huyu Mistah alikuwa ni mtu fakiri na ni ndugu na Abubakari kwenye familia yao, kwenye nasabu yao. Halafu ni muhajiri, mtu aliyehamia Madina kutoka Maka, na watu wa aina hii walikuwa pale Madina wanyonge. Lakini lilipokuja lile jambo la uzushi, Abubakari akajua na fulani kachangia, akakasirika naye na akasema, kuanzia leo simpi msaada wowote. Allah akamwambia, kashusha aya, si kwake yeye peke yake, kwa watu wote wale wenye uwezo wasiape kwa jina la Allah kuwa hawatotenda kheri. Mnifahamu? Kama ilivyo kwenye Suratul Baqara, wala Suratul Baqara inasema wala tajalu llaha urdatan liaimanikum, musimjalie Allah ndo kikwazo cha kutenda kheri kwa sababu ya yamini zenu. Sasa utasema mimi kuanzia leo kama nilivyo, wallahi sisali, ushapa. Lakini je, kuacha kusali ile kuwapa kwako ndo ishakuwa wewe leseni ya kwamba usisali? Sisali kwa sababu nishapa. Hili jambo ni la kheri, lakini yamini yako itengue kwa kafara, hii kheri uifanye. Na Abubakari kaambiwa hivyo, asiape hatotenda kheri ya kumsaidia huyu mtu muhitaji, amsaidie, na madam kaapa atoe kafara tuliamini. Kafara yake ni kulisha maskini 10 au kuwavisha masikini 10 au kuwacha huru mtumwa. Ndio hivyo jawabu yake.
Mwingine amesema
Jengine ni kuwapa tu, kuwapa yamini ya uongo, yaani uko kwenye mazingira labda ya kutaka kujitetea au kujitakasa. Kama hii kesi umesema wewe ukapa, wallahi sijasema. Si unaona kama huyu wallahi kwa jina la Allah unaapa kwa kujitetea, sijasema, mpaka huyo uliyetumia jina lake anakutia hatiani. Sasa na hii ni yamini ya uongo, nayo inahitaji kafara vile vile kutubu yake.
anauliza kulisha kwa siku ngapi? Anauliza kutulisha kwa siku ngapi?
Kwa siku ngapi? Vipi umeambiwa ulishe masikini 10? Hata ukiwapa msosi siku moja, we lisha masikini 10, usiulize ulize sana kama wale watu wa ng'ombe. Masikini 10 unawapa kwa mpigo. Umefahamiana? Sawa sawa, kama utapika uwaite waje wale au utawapa gharama wakale wenyewe. Wewe umeambiwa lisha masikini 10, lisha masikini 10.
Inshallah. Nadhani imekaa sawa kwa mfano. Swali jingine kwamba anasema mwadhini wa Mtume sallam Sayyidina Bilal, mwadhini wa Mtume Sayyidina Bilal baada ya kufa huyu bwana, baada ya kufariki, hatima yake imeishia wapi? Sijui kama alikufiwa madhambi labda mwili wake ulizikwa wapi?
Sijui kwa haraka haraka historia yake Bilali, lakini alipokufa Mtume, Bilali alishindwa kuishi Madina na alishindwa kufanya ile kazi yake ya kuadhini. Alitoka Madina na akaenda akaishi Sham. Wakati wa ukhalifa wa Umar, maana baada ya Mtume kakaa Abubakari miaka 2, baada ya Abubakari ndo akashika Umar, kakatawala miaka 8. Kwa hiyo Umar alipofanya ziara zake za kikazi kwenda Shamu, akamkuta kule Bilali, akamwambia napenda leo uadhini. Bilali akakataa, sasa siwezi kuadhini. Lakini Umar ni kiongozi, Amiri al-Mu'minin, akafosi adhini, Bilali akaadhini.
Lakini alipofika pale ashhadu anna Muhammadan rasulullah, akashindwa kuendelea. Maana inakuja ile picha ya zamani, nikifikia hapa nikiangalia huku namuona mtume na basi akashindwa kuendelea. Kalia sana na watu wakalia sana, lakini aliishi Sham, lakini hatima yake tena huku mbele haipo karibu sasa hivi. Inshallah. Sijui Bilali kafia wapi, pale pale Shamu au aliondoka akaenda kwingine, sijui. Lakini alipotoka Madina alienda Sham, na sasa tunaita Syria.
Watazamaji wamekilaumu kwamba walipata taarifa kwamba darasa haitakuwepo kwa sababu babu labda tunishe kesho darasa kuendelea au
Naam, ni kweli nilisema sitokuwepo, lakini safari yangu imeathirika, na kwa sababu nipo nikasema nije, lakini bado na azma ya kusafiri kwenda kesho au kesho kutwa nikaondoka, na nikiondoka labda Jumatatu ijayo sitokuwepo.
kwa hiyo maombi yetu labda tutoe maombi kwamba kesho darasa iwepo au kesho.
Inshallah. Inshallah bado kesho nitakuwepo tukijaliwa, nitaondoka Jumatano. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.